Kwa kutambua kazi iliyofanywa na serikali, Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Kheri James amewahimiza wananchi mkoani humo kuhakikisha wanalinda na kuitunza miundombinu iliyojengwa katika sekta ya elimu mkoani humo ili iweze kutumika kwa muda mrefu na kuufikisha mkoa katika lengo la kuinufaisha jamii kielimu na taifa kwa ujumla. Ametoa rai hiyo wakati akizungumzia hatua zilizofikiwa na maendeleo ya ujenzi wa miundombinu ya elimu kupitia mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini SEQUIP. Mheshimiwa Kheri amesema kuwa mkoa wa Iringa katika kipindi cha miaka mitano ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2025 umepokea kiasi cha shilingi bilioni 21 na milioni 17,700,420, ambapo amesema fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za sekondari. Aidha, miundombinu iliyojengwa katika kipindi hicho ni pamoja na shule mpya za kata, shule ya wasichana mkoa wa Lugalo, shule ya amali Mafinga, mabweni, madarasa, nyumba za walimu pamoja na matundu ya vyoo. Amesema serikali imejenga shule mpya 24 ambapo kabla ya kujengwa kwa shule hizo wanafunzi wengi walikuwa wanatembea umbali mrefu kufuata elimu ya sekondari, jambo ambalo lilikuwa likihatarisha usalama wa wanafunzi hususan watoto wa kike, na wengine walikata tamaa na kushindwa kuendelea na masomo yao, lakini sasa wanafunzi wamepata fursa ya kusoma katika shule hizo ambazo zimejengwa katika maeneo yao. Ameongeza kuwa serikali imejenga mabweni 44 ndani ya mkoa wa Iringa ambayo yamesaidia kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya malazi ya wanafunzi wa kike na wa kiume. Vile vile imejenga nyumba 11 2 in 1 kwa ajili ya walimu. Pia serikali imepeleka vitabu vya kufundishia kwa shule za msingi na sekondari na kwa ajili ya walimu wa shule za msingi na sekondari na kuwajengea uwezo wa mbinu za kisasa za ufundishaji kwa njia ya TEHAMA, na wamepeleka vifaa vya maabara na vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya shule za sekondari na vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Amesema kuwa malengo ya serikali ya awamu ya sita ni kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari, kuweka mazingira salama ya elimu kwa wasichana waliopo katika shule za sekondari, kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanakamilisha mzunguko wa elimu au kumaliza elimu ya sekondari.
Serikali ya awamu ya sita imefanya mageuzi makubwa sana katika kuimarisha elimu ya msingi, sekondari na elimu ya awali hapa nchini. Na mkoa wa Iringa ukiwa ni miongoni mwa mikoa inayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini, yani SEQUIP, umetekelezwa katika mkoa wetu kwa awamu tatu kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025, na lengo kuu likiwa ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunza katika shule za sekondari. Katika awamu zote hizi tatu miundombinu mbalimbali imejengwa katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bora ya sekondari. Na kwenye hili naomba niseme kwamba mageuzi makubwa yamefanyika katika ujenzi wa madarasa, ujenzi wa maabara, ujenzi wa maktaba, ujenzi wa mabweni, lakini pia tumefanikiwa kujengewa shule mpya 24 ambazo zimejengwa katika maeneo mbalimbali yenye uhitaji ili kupunguza umbali mrefu wa watoto kufuata elimu, lakini kuboresha miundombinu bora ya elimu na kuhakikisha watoto wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kama wote tunavyofahamu kwamba lengo la mradi wa SEQUIP ni kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari nchini, lakini hiyo inaenda sambamba na kuweka mazingira salama ya elimu kwa wasichana waliopo katika shule za sekondari. Tunafahamu jamii yetu ya Wanairinga, maeneo mengi ni ya wakulima na wafugaji. Kwa msingi huo, mradi huu wa SEQUIP umekuja kutusaidia kutengenezea uhakika wa elimu ya sekondari kwa watoto wa kike wanaotoka kwenye jamii za wafugaji na jamii za wakulima katika wilaya zetu zinazounda mkoa wa Iringa. Lakini pia lengo la mradi huu wa SEQUIP ulikuwa ni kuhakikisha kuwa na wanafunzi wote wanaoanza masomo ya sekondari wanakamilisha mzunguko wa masomo yao kama ilivyopangwa kwenye syllabus. Tunao watoto wengi sana walikuwa na drop hapo katikati. Anasoma anafika kidato cha pili anaacha, anasoma anafika kidato cha tatu anaacha. Lakini sababu ya kuacha yawezekana ni umbali mrefu alikuwa anatembea, au uchakavu wa majengo, ama ubora wa elimu unasababisha mtu anaona shule kitu gani, kwa anapelekea tunapoteza watoto wengi sana katika ile chain ya kufikia malengo ya elimu. Kwa upande wa mradi wa SEQUIP katika mkoa wa Iringa tumefanikiwa kupokea zaidi ya shilingi bilioni 21. Na katika bilioni hiyo 21 tunazungumzia mafanikio ya ujenzi wa shule mpya 24. Tumefanikiwa kujenga shule ya wasichana ya mkoa iliyoko Kilolo pale Lugalo, the best school inajengwa pale, lakini pia tunayo shule ya amali ambayo inajengwa kule Mafinga. Shule zote hizi zimejengwa kutokana na mradi huu mkubwa wa SEQUIP. Lakini pamoja na mambo mengine tumeweza kuona namna ambavyo jamii imepokea umuhimu wa kusomesha watoto na umuhimu wa kuongeza thamani ya elimu. Ile miundombinu imeamsha hamasa ya wananchi kupeleka watoto shule, imeamsha hamasa ya wananchi kushiriki kwenye mijadala ya elimu, na imeamsha hamasa ya wananchi kufuatilia maendeleo ya watoto shuleni.
Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo yamefanyika maamuzi ya kimkakati kuwa na mradi huu wa SEQUIP ili kuhakikisha kwamba thamani ya elimu, ubora wa elimu na uhakika wa elimu unawafikia watoto wote wa Tanzania pahala popote Tanzania. Pamoja na mageuzi haya makubwa yaliyofanyika na ambayo yanaendelea kufanyika, ziko baadhi ya faida ambazo tumeanza kuziona baada ya ujenzi wa miradi hii. Jambo la kwanza ni kusogeza elimu kwa wananchi, matokeo yake utoro unapungua kwa sababu watoto wengi sasa wanasoma maeneo ya jirani. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ufaulu umepanda. Kwa matokeo ya kidato cha 4 tumetoka asilimia tuliokuwa nayo mpaka sasa tumefikia asilimia 93 ya ufaulu wa kidato cha 4. Lakini kwa upande wa kidato cha 6 matokeo yetu yamepanda, sasa watoto wetu wanafaulu kwa asilimia 100. Haya yote matokeo mazuri na tija ya ufaulu inatokana na mazingira bora yaliyowekezwa katika miundombinu ya elimu. Ni imani yetu kwamba sisi walimu, wazazi, walezi, wanafunzi na jamii kwa ujumla tutaendelea kuitumia miundombinu iliyopo ili kuongeza thamani ya elimu, ubora wa elimu na tija ya elimu ambao wanaipata watoto wetu katika jamii kwa ujumla. Mwisho kabisa, nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi wenzangu wa mkoa wa Iringa katika wilaya yetu ya Kilolo, wilaya ya Mufindi pamoja na wilaya ya Iringa kuhakikisha miundombinu bora hii iliyojengwa na serikali tunaitunza, tunailinda ili iweze kuleta tija na thamani na makusudio yaliyokusudiwa. Shukurani za pekee zimwendee rais wetu, lakini kipekee ziende kwa walimu, wanafunzi na wadau wote wa elimu wakiwemo walezi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri, wanakula vizuri na wanajua thamani ya elimu ili iweze kuwafaa kwenye maisha yao. Sisi tumetimiza wajibu wetu kujenga miundombinu bora, kulinda, kulipa stahiki za walimu na haki za walimu. Sasa ni wajibu wa wazazi kuhakikisha watoto wao wanasoma vizuri na wanafikia ndoto zao kwa kadri ya matarajio ya serikali yetu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.